Yes, kama kawaida, habari ni vipi? How are you doing? Are you good? Kama kawaida, karibu tena kwenye YouTube channel ya Umela Media, sehemu pekee ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika katika sekta ya michezo na burudani Tanzania. Sasa leo nataka nikupe taarifa kuhusiana na kauli ambayo mwekezaji wa Simba Sports Club Mohammed Dewji ametoa mara baada ya miamba hao kutolewa kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa kabla sijakujuza habari zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua kwamba unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza neno subscribe hivi sasa na kwako litasomeka subscribe. Hii itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa mara baada ya kwamba Simba Sports Club wameweza kupoteza mechi kwenye hatua ya robo fainali kuitafuta nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika mbele ya Wydad Casablanca au Wydad Athletic kutoka pale Morocco kwa penati 4-3. Watu wengi walikuwa wanatamani kujua Mohamed Dewji atasemaje. Mohamed Dewji anaonaje maendeleo ya Simba Sports Club mpaka hivi sasa? Bwana Hayawi Mwamba Mohamed Dewji amesema kwamba kwanza kabisa anawashukuru sana mashabiki ambao wamekuwa wakisapoti Simba kila siku. Anawashukuru sana wachezaji wa Simba kwa kujituma kadri wawezavyo kupambana kwa damu na jasho ndani ya uwanja wa Mohamed wa tano kwenye ardhi ya Morocco, ndani au dhidi ya miamba wakubwa wa soka barani Afrika, mabingwa watetezi wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Wydad Athletic Club. Anatambua wazi kwamba lilikuwa ni lengo lao mwaka huu kuweza kufika nusu fainali na ikiwezekana kuweza kulichukua kombe kabisa kama alivyo yao malengo makuu, lakini safari imeishia katikati. Ila kwa upande wake anaamini kwamba hii haifai kuwa njia ya kuwarudisha nyuma kama wana Simba, bali inabidi kuwa chachu ya kuendelea kuwapa motisha na kutambua wazi kwamba kwenye nchi 59 barani Afrika wao pekee ndio ambao wamefanikiwa kuingia kwenye zile timu 8 barani Afrika na kuweza kufika kwenye hatua ya robo fainali. Kwa hiyo sio jambo dogo hata kidogo vile vile. Kwa hiyo Mohamed Dewji amethibitisha wazi kwamba ataendelea kuipenda Simba katika maisha yake yote, lakini vile vile ataendelea kuwa mwekezaji ndani ya Simba Sports Club, na kikubwa ni kwamba wataendelea kufanya maboresho makubwa kama ilivyo desturi yao Simba Sports Club kwa kuchukua wachezaji ambao wanao uwezo wa kushindana na vigogo wa soka barani Afrika kama Wydad Casablanca na timu nyingine ambazo zinafanya vyema barani Afrika. Kwa hiyo Mohamed Dewji amethibitisha ule msemo wangu ambao huwa anasema kwamba ukiona mtu anakuzidi mbio kwenye marathon, hakuna haja ya kumkata miguu, bali ni kuimarisha miguu yako na kuendelea kukimbizana naye kwenye safari. Kwa hiyo Mohamed Dewji vile vile ameamini kwamba hoja haipingwi kwa nyundo, hoja inapingwa kwa hoja kubwa zaidi. Kwa hiyo Wydad Casablanca hawawezi kufungika kwa maneno, wala hawawezi kufungika kwa mipango mitupu bila utekelezaji. Kikubwa zaidi ni Simba kukaa chini na kuangalia ni namna gani ambavyo wanaweza kuwapata wachezaji bora zaidi, wanaweza kuwapata makocha bora zaidi na kuendelea kuwahamasisha shabiki kuipenda Simba Sports Club ili kuongeza fan base kama ambavyo wengine wanafanya, timu za kimataifa zinafanya. Ukiangalia namna ambavyo Wydad Casablanca walikuwa wakishangiliwa na mashabiki wao, huwezi kuamini kwamba hawa jamaa ndio ambao walifungwa bao 1-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Simba Sports Club, lakini mpira unabadilika. Simba kama watajipanga vizuri mwakani wanaweza karejea kwenye michuano ya kimataifa na kufanya vyema zaidi, kwa sababu imekuwa ni desturi kuishia kwenye hatua ya robo fainali, na ni kwamba jambo ukilizoea zaidi linakuwa ni tabia. Kwa cha msingi ni kwamba Simba watambue ni namna gani wanavyoweza kuvuka hatua ya robo fainali na kwenda nusu fainali na kuchukua kombe kabisa, kama ambavyo yamekuwa malengo yao ya muda mrefu. Kinyume na hapo, Ni pongezi tu za kutosha kwa wanasimba, wachezaji na viongozi wao, kwa sababu wameonyesha kweli kwamba walienda kupambana kwenye uwanja wa Mohamed wa tano pale Morocco na walidhamiria haswa kuhakikisha kwamba wanashinda, lakini penati hazina mwenyewe. Karibuni Tanzania, rejeni mjipange, bado ligi kuu ya NBC Tanzania bara inawasubiri wana Msimbazi, kombe la Azam Sports Federation linawasubiri vile vile, huku nako itakuwa.